Ushauri huo umetolewa na taasisi ya TARI Uyole katika tawi la Mirundikwa wakati walipotembelea shughuli za uvunaji wa baadhi ya mbegu zilizofanyiwa tafiti, ambapo maharage aina ya njano Uyole, Jeska na Uyole 96 yamethibitishwa kufanya vizuri, huku mbegu nzuri kwa upande wa mahindi zikiwa ni UH 6303 na TARIS H615ST.
Kwa sababu tumejikita zaidi kama mradi ulivyo kwamba ni tija Tanzania. Tunataka tutengeze tija, tuwe na kilimo chenye tija, chenye biashara. Mkulima atoke kwenye kilimo cha mazoea aende kwenye kilimo cha kibiashara. Hapo ndipo tunapotaka na ndio ndoto yetu, kuhakikisha kwamba basi mkulima anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka kilimo cha mazoea kwenda kilimo cha kisasa, kutoka kilimo cha mazoea kwenda kilimo biashara.
Zaidi ya asilimia 60 na kitu mpaka 70 kule ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo sasa mimi naona ni jambo rahisi zaidi kutoka kwenye kipato cha chini kuelekea kipato cha kati, tukiwahamasisha na kuboresha maisha ya wananchi hawa wadogo wadogo hawa, wakienda tu kwenye kipato cha kati na cha juu, ina maana kwamba nchi itakuwa imeshasogea.
Tujitahidi kutumia teknolojia bora za kilimo, kwa sababu kilimo ni biashara. Utakapotumia zile mbegu duni ambazo zinazaa kidogo, bado utatumia nguvu nyingi na pembejeo zile zile, lakini utavuna kidogo. Lakini kwa kutumia hizi mbegu zetu bora kama za mahindi, nyingi zinaenda tani 7 hadi 9 kwa hekta moja, na maharage kwa hizi mbegu zetu naongelea gunia 8 hadi 9 kwa eka moja, vitu ambavyo kwa hizi mbegu za kienyeji hawawezi kufikia hayo malengo. Kwa hiyo wito wangu kwamba tujitahidi kutumia teknolojia za kisasa ambazo zipo kwenye vituo vyetu vya utafiti wa kilimo Tanzania, ili waweze kuzalisha kwa tija na waweze kupata faida.
Baadhi ya wakulima walioshiriki katika zoezi hilo la uvunaji wa baadhi ya mbegu hizo za utafiti hawakusita kupongeza jitihada zinazofanywa na kituo cha TARI Uyole tawi la Mirundikwa katika kuboresha na kuongeza utafiti katika uzalishaji wa mbegu.
Hizi mbegu kwa kweli, kwa asilimia kubwa ni mbegu nzuri sana. Hakuna mbegu ambayo utaitoa hapa ukaipanda hata nyumbani kwako ishindwe kukutolea mavuno. Hizi mbegu tunazozipata kutoka huku kweli zinatoa mavuno mazuri, na kwa kuyatunzia vizuri unapata mavuno tofauti na yale ya zamani tuliyokuwa tunayapanda kipindi cha mwisho. Kwa hiyo kwa wananchi wanaokuja huku kwenye kituo hiki tayari wameshapata, yani wameshanufaika.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kimetupa manufaa na mbinu mbalimbali za kufanya ambazo hatukutarajia wala hatukujua kwamba tutaendaje katika uzalishaji wetu wa mazao ya hapa Milundikwa.
Mkoa wa Rukwa ni moja kati ya mikoa inayotegemewa hapa nchini katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Hivyo endapo wakulima watatumia vizuri matokeo ya tafiti hizo.